Iqra FM.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa majina yangu ninaitwa Hawa Ismaili Makia, nimetoka redio ya Iqra FM.
Mi kwa majina naitwa Ibrahim Musa Ali aka Profesa Chiko Chenga Mbili.
Sasa nimekuja hapa kwa lengo moja kuuliza kwamba unajua ni jambo gani linaloendelea katika msikiti huu wa BAKWATA?
Kwenye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Ni futari. Kwa kweli.
Tarehe 18 mwezi wa 3.
Tarehe 18 hiyo inaitwa Badri Day, ndio ninavyojua mimi.
Ni Badri Day ndio. Unajua inafanyika wapi?
Hiyo ratiba yake ninayo, inafanyikia Furahisha, kwenye uwanja wa Furahisha Kirumba.
Ehe. Umejiandaje kulipokea hilo jambo tarehe hiyo 18?
Mashallah, nimejiandaa vizuri kabisa kuipokea Badri Day tarehe 18 mwezi huu wa tatu kwenye uwanja wa Furahisha pale Kirumba jijini Mwanza, wilaya ya Ilemela.
Na umejipangaje kuwashawishi watu na unaendelea vipi kuwashawishi watu ili waweze kufika katika jambo hilo la Badri Day?
Kwanza kabisa niwaombe marafiki zangu wote na wananchi wa mkoa wa Mwanza, Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kujitokeza kwa wingi kabisa siku hiyo ya Badri Day tarehe 18 kuanzia asubuhi. Kuanzia asubuhi mpaka futari. Lakini pia nichukue fursa hii. Nichukue fursa hii kuwahimiza wale wote waliochukua kadi kwa shekhe kumuunga mkono shekhe wa mkoa. Kwa ile kadi waliochukua, wasichukue kadi kama kumkomesha shekhe. Wachukue kadi kama kwenda kumuunga mkono kwa chochote walichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Waweke kwenye kadi, waje nazo, waje tufanye na dua siku hiyo.
Shukran, nashukuru kusikia hivyo na nazidi kuhamasisha uendelee kuwaambia watu ambao hawajapata taarifa hizo huko majirani zako, nyumbani mwako, ndugu, jamaa na marafiki, maana siku hiyo haitajalisha dini wala nini. Tunawakaribisha wote sana na tunaamini mtafika.
Na mimi nakuambia tutafika, na kuanzia siku hiyo niliyopata taarifa mpaka leo na mpaka siku ya tukio nitaendelea kuwahimiza, kuwahamasisha na kuwakumbusha Waislamu na wasiokuwa Waislamu kujitokeza kwenye Badri Day pale uwanja wa Furahisha. Mimi na familia yangu kwanza nitakuwepo. Na futari yetu tutakuja nayo kwa ajili ya kufuturisha na wengine. Nitoe wito kwa wale wenye uwezo wa kufuturisha watu, wenye uwezo wa kutoa chochote kwa ajili ya watu kuja kufuturisha. Kama wana mchele, unga wa ngano, mafuta, maharage, wayawasilishe BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ila mimi nitakuja na futari yangu na yenye uwezo wa kufuturisha watu hata 10.
Okay, shukran sana.
Jazakallahu khaira. Mwenyezi Mungu awabarikie Radio Iqra FM,
Oh. Okay, asante.
muendelee kutoa elimu na matendo. Mnasikiaga mnasema tu kwenye Radio Iqra FM, elimu na matendo. Mwenyezi Mungu awabarikie na awape afya njema watangazaji wote, nifikishieni salamu.
Kwa majina naitwa Hussein Ibrahim, almaarufu Hussein BAKWATA.
Unajua jambo linaloendelea kwa Waislamu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza ni jambo gani ambalo linafanyika tarehe ngapi?
Ndiyo nalifahamu, ni jambo la Badri Day ambalo litakalofanyika tarehe 18 mwezi wa 3 katika viwanja vya Furahisha.
Umejipangaje kulipokea jambo hilo, au umejaribu kuwaambia ndugu jamaa na marafiki kwamba tarehe 18 mwezi wa 3 kuna jambo linakuja hapo uwanja wa Furahisha?
Kwa kweli tumejaribu kuhamasisha watu kuhusu jambo la Badri Day na watu kwa kweli wameitikia wito huo.
Basi tunaomba uendelee kuwaambia ndugu jamaa na marafiki kwamba tarehe 18 mwezi wa 3 kuna jambo zuri linaletwa na Waislamu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza litakalofanyika uwanja wa Furahisha.
Haya, inshallah tutajitahidi, tutazidi kuambia watu zaidi na zaidi.
Okay, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bi Aisha.
Bi Aisha. Unajua kwamba tarehe 18 mwezi huu wa 3 kuna jambo gani?
Kuna Badri Day.
Unajua itafanyika wapi?
Furahisha.
Umejipangaje au umewahamasishaje watu kufika katika jambo letu?
Nimejipanga sawa sawa na nakaribisha watu wote, dini zote, makabila yote wakaribie.
Basi na mimi nakuomba usisite kuendelea kuwapa taarifa ndugu, jamaa, marafiki wa karibu wote, uhamasishe waweze kufika kwenye jambo letu la Badri Day, tufurahi pamoja, tusherehekee pamoja.
Sawa, nitahamasisha ndugu jamaa na marafiki wakaribie.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rahma Rashidi, natokea Ilemela.
Umejipangaje na Badri Day ambayo itafanyika tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2025?
Nimejipanga vizuri, inshallah Mungu akijalia nitaenda.
Unajua inafanyika wapi?
Najua ndio nafanyika ifurahisha.
Inafanyika wapi? Okay, basi mimi nakuomba tu na nakusisitiza uendelee kuwapa taarifa ndugu, jamaa na marafiki walio karibu na wewe. Usiangalie dini wala kabila wala rangi, ualike wote kwa pamoja, tuje kujumuika kwa pamoja.
Inshallah nitawahamasisha tu, tutaenda.
Iqra FM.